Teseka sana.
Katungu Sikuli ni mkazi wa mji wa Kanyabayonga wilayani Lubero. Alitembea kwa zaidi ya kilomita 100 kutoka mji wake hadi Butembo, safari ambayo ilimchukua wiki moja akiwa na watoto wake 9. Kwa bahati mbaya analala nje barabarani mjini Butembo baada ya mji wake kuchukuliwa na waasi wa M23.
Tunakosa na kwenye tutapeleka watoto kunyambisha watoto, mai tunauza wese tuko nailipa, ndio makuta zimetuishia, hatuna kwenye tutaenda jisaidia.
Mama huyu akiwa na wenzie ambao wote kwa sasa wanaishi maisha magumu ambayo hayavumiliki, kama Denise Kavira mwenye watoto watatu, wote wakiwa bila chakula, na mmoja alipigwa risasi wakati akiwa amelala wakati walipokimbia kutoka nyumbani.
Na mtoto wangu kubarabara anapatikana na masasi kunji ile msiku. Anake ni maisha magumu kwe, hakuna maji, uko nalala mbaya nje jo pale, hakuna tana chakula, anake tuko na teseka.
Wengine wao wakiwa hawana msaada, hasa chakula na mavazi, akisema Kanyerendusu Sias, mkimbizi kutoka Kanyabayonga wilayani Lubero.
Tuko hapa Butembo tuko na kosa ya kufanya. Sasa tunaomba sie wengine tulikuwa na zoea kujitumikia makazi, njo ile hali ya kusema tupitepite kwa watu inatushinda. Njo tunaomba wakazi wa hapa Butembo watusaidie na makazi hata za mikono za kukuwa natumika. Kama to mkazi wa hapa Butembo nasema hata nikamate mkimbizi moya anivulie nguo kusudi apate ya kukula, ile itakuwa ya maana sana.
Kavira Vake Vaikwira ni kiongozi wa wakimbizi katika mji wa Butembo. Anasema kwa sasa kuna vifo vingi vinavyotokana na njaa kwa wakimbizi katika mji wa Butembo, hasa watoto.
Wamepoteza marafiki zao wengi, wanapoteza wababa, wanapoteza wamama na wanaendelea kuteseka kwa sababu wakati wanapokuja wanakuja kwa miguu, na kukuja kwa miguu wengine wazawazito, watoto wamekufa zaidi, kwa sababu hapa Butembo tumezika mdesimen, tumezika watoto 16 wabebe wakukufa, na tumezika wa baba tatu na tumezika na mama moja.
Hali inayowakera watetezi wa haki za wanawake Kivu Kaskazini. Pauline wa Maria ni kutoka Baraza la Wanawake akiwa mjini Goma.
Mimi binafsi wakati nawaza hii vita nalia ndani yangu, sababu wale akina mama wale watoto ambao wote ni wakimbizi hawajui ilianza namna gani, hawajui, wanashtuka tu mabomu, masasi, oh, vita inakuwa tukimbie. Hawajui wanakimbia sababu gani, sababu hawakushirikishwa. Kuna wale ambao wanajua sababu ya vita, lakini wale wakimbizi hawajui.
Serikali ya Marekani na Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa sasa imeziomba pande zote hasimu katika vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani M23 na serikali ya Kongo, kurudi kwenye njia ya diplomasia kwa kutatua mzozo huo kuliko kutumia silaha. Ni hivyo kupisha mazungumzo ili wakimbizi warudi nyumbani na kwenye vijiji vyao. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.